Yes, sir, mambo vipi? Karibu sana Agha Media. Bana, leo ni siku ya Pasaka na sisi kama Agha Media tunawatakia heri ya Pasaka njema. Sasa leo kwanza, kwa sababu nilikuwa natamani binafsi, nilikuwa natamani kuwaza, nilikuwa nawaza sana maswali kwamba hivi Pasaka huwa inasherekewa kwa namna gani? Labda ni njia ni nini maana ya Pasaka? Nikaona no, siwezi kushare mimi peke yangu, naomba nimpate mtu hapa ambaye sasa unavyomuona atatueleza yeye ni nani na anaelewa nini hasa, nini maana ya neno Pasaka, inabidi isherekewe vipi, lakini pia atatupitisha kwenye huduma yake, anapatikana wapi na kadhalika. Hapa ni Agha Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi nikwambie tu usahau kusubscribe, kushare na kulike. Share na watu wengine kusudi waweze kuona hizi huduma. Pia kama ni mtu ambaye unatamani kuona hiki kipindi kikienda mbali zaidi kila siku ya Jumapili, basi make sure unatudia, unatuambia unatamani kutuwezesha katika level gani, kwa sababu tunatamani hapa mbele kusiwepo na Agha Media, kuwepo na kampuni nyingi nyingi ambazo zitaweza kukubali kutudhamini. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unatamani kutudhamini kipindi chetu, basi kwa sababu kila Jumapili tutaweza kuwa tunakupa huduma kama hii hapo. Kwa hiyo jamani, karibu sana, karibu karibu sana. Sasa Mr. Kaso, mimi nakujua, naomba ujitambulishe kwa hadhira, kwa watazamaji wako.
Okay, ndugu watazamaji, mimi naitwa Pastor Kaso Mwasomola, ni mwanzilishi wa huduma inayoitwa Victorious Grace Ministry ambao tupo chini ya kanisa la The Bible Believers Church ambao linaongozwa na baba yetu Askofu Bishop Frank Kakobini.
Okay. Okay. Ilikuwa ni Kwaresima, si ndio?
Yes,
Hivi huwa ni vitu gani ambavyo kwenye Kwaresima tunatakiwa tuvizingatie zaidi? Kwenye Kwaresima zile siku zote zile 30 au 40?
40.
40. Vitu gani ambavyo inabidi tuvizingatie kwenye kile kipindi chote cha Kwaresima?
Okay, katika kipindi cha Kwaresma vitu vya kuvizingatia ni kwamba ni wakati sahihi ambao mtu unaweza ukawa unayachunguza maisha yako, na kama kuna sehemu yote ambayo unajua mwenendo wako haumpendezi Mungu, basi ni wakati sahihi wa kuweza kuyatafakari maisha yako na uweze kutengeneza njia yako ili uweze kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Unajua sisi wanadamu tumeitwa kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu.
Okay. Yeah.
So na katika changamoto za maisha hapa na pale unaweza ukajikuta kwa namna fulani umetoka katika mfumo. Sasa ukitoka katika mfumo wa Mungu, nani atakaye kusaidia?
Ndio.
Na tunafahamu kabisa tunasaidiwa na Mungu. Kama tunasaidiwa na Mungu, lazima tukae katika line ambayo Mungu anaweza katusaidia. Kwa sasa kipindi cha Kwaresma ni kipindi ambacho kama mwanadamu unaweza ukakaa na ukaangalia ni sehemu gani katika maisha yangu ninamkosea Mungu, ili niweze kutengeneza na nipatane na Mungu. Utakapopatana na Mungu ndipo hapo ambapo utaona usaidizi wa kiungu. Tunapofanya biashara, tunapofanya kazi yoyote, tunapoendesha maisha ya kila siku, kitu cha msingi ni kuhakikisha kwamba tuna mahusiano mazuri na Mungu.
Okay.
Yes.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Kwenye kufunga, I don't know, huwa inatakiwa kufungwa kitu gani? Wengine wanasema mimi bana nafunga chakula, mimi sili, wengine wanasema bana mimi sili matunda, mara sili chumvi. Hivi ni kitu gani hasa ambacho kwenye kufunga inabidi tukifanye? Kwa sababu kama labda nisile siku nzima, nisile kwa masaa au inakuwaje?
Okay, sawa sawa. Katika mfungo inategemeana. Kwa mfano mtu upo chini ya taasisi fulani au upo kwenye kikundi fulani. Mnapokuwa mmeamua kumtafuta Mungu katika kipindi cha Kwaresma, kuna utaratibu ambao mmejiwekea.
Okay.
Wengine wanaweza kusema jamani, sisi tutakuwa hatuli chakula kwa masaa 12.
Okay.
Kwa utakuta masaa 12 hawali chakula cha aina chochote. Lakini lengo la mfungo ni kukufanya wewe uweze kupata muda mzuri wa kumtafuta Mungu. Kwa mfano, mtu unaweza ukajikuta labda muda wako mwingi sana unautumia katika social media. Kwa hiyo unasema katika kipindi hiki cha Kwaresma, kwa sababu muda mwingi nautumia katika social media, hebu badala ya kukaa katika social media, hebu nikae katika kumtafakari Bwana. Huo na wenyewe ni mfungo.
Okay.
Kuna kitu ambacho unakuwa umejizuia kukifanya, lakini kwa lengo la kuweza kumtafuta Mungu.
Kumtafuta Mungu. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu chochote ambacho huwa kinakutumiaga sana muda wako mwingi kwa lengo kubwa uweze kumtafuta Mungu.
Okay.
Asante sana. Bana, ni Pastor Mwasomola.
Ndio.
Hivi kicheo kwanza, kicheo cha pastor huwa kinapatikanaje? Au unaweza tu kaamka ukasema bana mimi nakuwa pastor, nakuwa nabii, au huwa vinapatikanaje?
Hapana. Mtu kuwa mchungaji huu
Hivi mchungaji tofauti na kuwa pastor?
kwa Kiingereza tunasema ni pastor, kwa Kiswahili ni mchungaji.
Okay, mchungaji.
Kwa it the same name.
Okay. Sawa, basi nilikuwa sijui.
So uchungaji huu ni wito, ni huduma ambayo inatolewa na Bwana Yesu. Bwana Yesu alipokuja alitoa huduma tano, ambapo mojawapo ikiwa ni uchungaji. Kwa hiyo mtu anayekuwa mchungaji, kitu cha kwanza ni lazima awe amemwamini Bwana Yesu, ndipo ambapo anaweza akapewa huduma ya kichungaji. Kwa hiyo isije ikatokea mtu hata hajamwamini Bwana Yesu akasema mimi ni mchungaji.
Mimi ni mchungaji.
Unaweza kuwa labda ni mchungaji lakini mchungaji wa kondoo au mchungaji wa mbuzi, huyo naye ni mchungaji.
Wa kondoo. Wa ng'ombe.
Lakini tunapozungumzia mchungaji ambaye unawafanya watu waweze kumjua Yesu Kristo, ni lazima hii huduma uwe umepewa na Yesu Kristo.
Kweli. Okay.
Na watu wengi wanafikiri labda uchungaji unasomea wanapoona mtu labda ameenda kuchukua certificate ya uchungaji au ya theolojia au diploma au degree. Si kwamba ni kweli uchungaji unaweza ukasomea, lakini elimu zinatusaidia kufanya kitu katika ubora. Kwa mfano, unapokuwa mchungaji ni mtu ambaye unakaa karibu na watu, lazima ujue namna gani ya kuishi na watu, namna gani ya kuliongoza kundi la Mungu. Hapo inahitaji uwe na maarifa, kwa sababu usipokuwa na maarifa, ile huduma yako ya kichungaji hauwezi ukaifanya vizuri jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo sasa uchungaji hauwezi ukasema unasomea, huu ni wito. Na ukishaona wito wa kichungaji ni muhimu sana, ukaenda ukajifunza ni namna gani ambapo unaweza ukaifanya kazi ya Mungu, na ni sehemu ambapo unaongeza maarifa.
Okay.
Ndugu mtangazaji, unajua usipokuwa na maarifa hauwezi ukafanya kitu chenye nguvu. Knowledge is power. Kwa hiyo unapokuwa na maarifa juu ya jambo fulani unafanya kitu katika ubora.
Knowledge is power.
Tunapokuwa tunaongoza watu katika mambo ya kiroho, lakini pia tunashughulika katika maisha yao ya kimwili. Kwa sababu unapoenda kumhubiria mtu unamkuta yupo katika hali ya kimwili.
Okay, mwili.
Kwa hiyo ni lazima umchukue kutoka katika ile hali alionayo, ndipo ambapo unaweza ukampa mambo ya rohoni. Hauwezi ukaanza kumpa mambo ya kiroho wakati bado yuko mwilini. Lazima umchukue katika hali aliyopo kumpeleka katika hali ya kiroho.
Hali ya kiroho. Okay.
Kwa hiyo cha msingi na cha kunoti hapo, uchungaji hauwezi ukasomea, lakini uchungaji unaweza ukaenda ukajifunza ni namna gani ambapo unaweza ukafanya kazi ya Mungu katika ubora.
Katika ubora. Kwa kwanza inabidi kuwepo na wito.
Kitu cha kwanza kinachotangulia ni wito.
Wito.
Ni wito, kwa sababu kama hauna wito ndani yako unaweza ukasema leo mimi ni mchungaji, lakini kesho ukakataa uchungaji, kwa sababu uchungaji ni gharama. Biblia inatueleza kwamba mchungaji mwema ni yule ambaye anakuwa na uwezo wa kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Si wote wanaoweza kufanya hicho kitu, ni watu wachache ambao wana wito.
Watu wachache.
Kwa ukiwa na wito wa kichungaji unafanya hiyo kazi, lakini kama huna wito unaweza ukafungua leo kanisa lakini kesho ukafunga.
Kafunga. Na nikupongeze kwa sababu niliona umefungua kanisa na mimi nikasema okay, kwenye hii siku bwana, ngoja nijadiliane na wewe.
Ndio.
Kufungua kanisa ilikuwa ni miongoni mwa malengo yako au kitu ambacho kilitokea tu?
Ni ndoto yangu ya muda mrefu na ni miaka mingi kama mitatu nyuma nilikuwa na ndoto ya kuanzisha huduma hii ambayo Mungu amenipa. Lakini mwaka huu Januari ndipo Mungu ametoa kibali kwa mimi kuanza huduma. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo, ni ndoto yangu iliyokuwa ndani yangu kwa muda mrefu.
Okay. Mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na hii ni moja kwa moja kutoka hapa headquarters za Agha Media. Mtazamaji, nakusihi sana usisahau kusubscribe, kushare na wengine katika ujumbe. Bado niko na Pastor Mchungaji Mwasomola anaendelea kutupa maarifa kuhusu hii siku njema ya Pasaka. Pengine mtazamaji anatamani kujua nini maana halisi ya neno Pasaka. Pasaka ni neno linalohusiana na nini na linamaanisha nini na ni kitu gani hasa mtu ambacho anatakiwa akifanye siku hii ya Pasaka? Karibu.
Okay, ndugu mtangazaji, tunapozungumzia Pasaka tunakumbuka kwa habari ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo tunazungumzia kwa habari ya ondoleo la dhambi.
Okay.
Na Pasaka haijaanzia leo, ni kitu ambacho kimeanza mwanzo. Tunapozungumzia kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ni katika hili agano ambalo tuko nalo sasa, Agano Jipya. Lakini tunafahamu kabisa kwamba sikukuu ya Pasaka si kwamba imeanza baada ya Yesu kuja. Sikukuu ya Pasaka zimeanza hata kabla ya Yesu kuja. Lakini kipindi cha huko nyuma kabla ya Yesu kuja, hizi sikukuu za Pasaka zilikuwa zinafanywa na Wayahudi. Na walikuwa wanafanya kwa ajili ya kuondoa zile dhambi walizonazo. Kwa hiyo makuhani walikuwa wanaingia patakatifu wakiwa wamebeba damu ya kondoo, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe. Ni katika Agano la Kale. Na hii ilikuwa inawaondolea dhambi, ilikuwa inaondolea makosa walioyafanya. Na hii ilikuwa ni tabia ya mara kwa mara. Walikuwa wanasherehekea mara kwa mara. Lakini tunapokuja katika Agano Jipya, hapa tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana yetu Yesu Kristo.
Okay.
Na tunaposema kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakumbuka kitu ambacho amekwisha kukifanya. Na si kwamba atakuja kukifanya tena, hapana. Tayari alikwisha kukifanya pale msalabani. Kwa hiyo Pasaka tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo kama Agano la Kale kulikuwa kuna makuhani ambao wanaingia patakatifu wakiwa wamebeba damu za mbuzi, lakini kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 4 mstari ule wa 14 mpaka wa 15 unatuelezea nafasi ya Yesu kwamba ni kuhani mkuu ambaye tumepewa na Mungu, ambaye anapaingia patakatifu akiwa amebeba damu yake yeye mwenyewe. Na hii ndipo ambapo inakuja kuonyesha ubora wa Pasaka ambayo tunaisherehekea hivi sasa ya Agano Jipya tofauti na ile ya Agano la Kale. Kwa hiyo kipindi cha sasa tunakumbuka kitu ambacho Yesu alikifanya pale msalabani. Haikuwa kazi nyepesi, ilikuwa ni kazi nzito ambayo Yesu mwenyewe damu yake ya thamani ndio ambayo aliitumia kwa lengo la kuondoa dhambi tulizonazo. Kwa hiyo sasa, ndugu mtangazaji, tunapokumbuka habari ya kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu katika Pasaka, ni lazima tufahamu kwamba pale msalabani ndipo Yesu ambapo aliziondoa dhambi zetu. Ndipo mahali ambapo Yesu alitutakasa. Ndipo mahali ambapo Yesu alitukomboa kutoka kwenye utumwa tulioupata huko mwanzo.
Okay. Na ina maana hiyo zana ya zama za kale imebadilika ya kuingia na damu, si ndio?
Kwa sababu tunaongozwa katika Agano Jipya.
Okay.
Sasa hivi hatuwezi kusema kwa sababu ni Pasaka basi tutumie damu za mbuzi au damu za ng'ombe kama watu wale wa zama za kale.
Okay.
Katika agano ambalo Mungu ametupa na ndilo agano lililo bora, ambalo tunatumia damu ya Yesu Kristo ili iweze kutusafisha. Na ndugu mtangazaji, hili ni jambo ambalo limefanyika miaka 2000 iliyopita. Lakini damu ya Yesu haijapungua ubora, ipo na ubora ule ule.
Ule ule.
Kwa hiyo kama Yesu aliweza kuondoa dhambi miaka 2000 iliyopita, hata leo bado Yesu anaondoa dhambi.
Ondoa dhambi. Okay.
Kwa damu ya Yesu haipungui kiwango, ipo na kiwango kile kile, iko na standard ile ile.
Kile kile, okay. Sasa nirudi kwenye tarehe. Hii naonaga mara nyingi inakuwa mwezi wa 3, mwezi wa 4. Hivi huwa inatege inani kitu gani ambacho huwa kinafanya hizi tarehe zina vary hivi au sababu huwa ni nini? Tulikuwa tumezoea mwanzo ilikuwa mwezi wa 4, mara akaja wa 3, tena wa 4. Yaani hizi tarehe hapa huwa kunazingatiwa kitu gani?
Okay, sawa. Sasa hizi tarehe zinakuwa zinategemeana na utaratibu ambao upo. Kwa mfano wale Wayahudi walikuwa wanafanya mwezi wa kwanza tarehe 14.
Okay.
Kwa hiyo kulingana na kalenda za Kiyahudi ndio walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo kalenda za Kiyahudi na kalenda za kwetu huku sasa zinatofautiana.
Zinatofautiana.
Kwa hiyo kulingana na ule utofauti, ili tuweze kumetisha iwe siku moja, najikuta huku sisi za kwetu zinafanyaje?
Zinasogea.
Zinatofauti. Lakini kwa Wayahudi inakuwa ni mwezi wa kwanza tarehe 14.
14.
Na hii lazima ifanyike Jumapili.
Ya, inakuwa ni siku ya Jumapili, ambapo Ijumaa inakuwa ni Ijumaa Kuu ambayo Waingereza wanaita Good Friday.
Hapo huwa tunasherehekea nini hapo Ijumaa Kuu kwa mtazamaji ambaye haelewi chochote kuhusu Pasaka?
Okay, Ijumaa Kuu ndio siku ambayo tunakumbuka siku ambayo Yesu anatundikwa msalabani. Na ndugu mtangazaji, kumekuwa na dhana potofu. Unajua watu wengine siku ya Ijumaa Kuu anakuwa amekaa katika huzuni.
Na wanasema tusile nyama. Hiyo unajua.
Na wanasema tusile nyama. Ya, hayo yanaweza kawa tu ni mapokeo ya watu fulani, lakini uhalisia ni kwamba siku ya Ijumaa sio kwamba ni siku ya huzuni, ni siku ya furaha, kwa sababu ndio siku ambayo Bwana Yesu anaitimiza ile kazi aliyotumwa na Mungu kuja kutukomboa. Kwa hiyo ni siku nzuri, ni siku ya kufurahia, ni siku ambayo tunakumbuka namna ambavyo ushindi wetu ulipatikana. Tunakumbuka ile process ambavyo ilianza na ushindi ukaweza kupatikana. Kwa hiyo Ijumaa Kuu sio siku ya huzuni, ni siku ya kufurahia kwamba mwanaume Yesu anapanda kuja kutuletea ushindi.
Okay. Yes.
Kwa hiyo sasa, endapo kama Yesu asingepanda pale msalabani, inamaanisha bado tungekuwa katika utumwa wa shetani.
Kweli.
Lakini kwa sababu Yesu alipanda akatuletea ushindi.
Katuletea ushindi.
Kwa hiyo ni siku ya furaha.
Okay. Bana, bado tuko hapa na bado tuko na Pastor Mwasomola. Kwa hiyo mtazamaji, nikwambie bado tuko wote. Tunaendelea kupata moja mbili. Lakini pia wewe tuambie hapo kwenye comment, unadhani umesherehekea vipi hii sikukuu ya Pasaka? Kwa lazima yako imekuwa vipi? Tuachie comment hapo chini, hakika tutaisoma kwenye kipindi kingine. Mtazamaji, bado tunaendelea. Sasa ni hivi kuna njia rasmi like kama labda kuna formula fulani ya namna ya kusherehekea Pasaka? Kwa sababu kila mtu leo hii siku anawaza aende wapi. Mwingine anatamani anataka kienda kanisani, kutoka kanisani akalewe. Mwingine anataka kwenda beach, mwingine anataka kwenda kufanya sikutana na mpenzi wake, mwingine anataka ni namna gani bora ya kusherehekea siku ya Pasaka?
Okay, asante kwa swali zuri, kwa sababu unajua dunia ya sasa ina tabia kuchanganya vitu.
Okay.
Kama hii wa Kristo tunasema ni siku ya kusherehekea kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini unaweza ukashangaa ndo siku ambayo baa zikapata wateja wengi sana, kumbi za starehe zikapata wateja wengi sana. Lakini kumbe ilikuwa ni wakati wa kukumbuka kitu ambacho alifanya Yesu msalabani. Ndugu mtangazaji, katika maisha ya mwanadamu, moja kati ya kitu cha msingi ambacho anaweza akakifanya ni kumwamini Bwana Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Inamaanisha kwamba akaokolewa kutoka kwenye utumwa wa shetani. Unajua kila mwanadamu anayezaliwa yupo katika utumwa mpaka pale ambapo amempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa ufupi, kwanza mtu ataanza maisha mpaka pale ambapo amempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa sababu Bwana Yesu anaturudisha katika sehemu ya kwanza ambayo mwanadamu alipoteza. Tunafahamu kabisa kwamba kuna mazingira ambayo Mungu alimtengenezea Adam ili Adam awe na fellowship, awe na ushirika pamoja na Mungu. Lakini Adam alipoteza ule ushirika. Lakini ujio wa Yesu umekuja kwa ajili ya kumfanya huyu mwanadamu arudi katika sehemu ambapo Mungu alimkusudia mwanadamu awepo na huyu mwanadamu awe na ushirika na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sasa tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika Pasaka, kila mtu lazima awe anawaza kwamba je, nimerudi katika sehemu sahihi?
Okay.
Je, kweli vile vitu ambavyo vimechukuliwa na shetani vimerudi?
Nimerudi.
Kwa sababu ndugu mtangazaji, moja kati ya kitu ambacho shetani anafanya, Biblia imesema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 10 mstari ule wa 10, anasema kazi za shetani ziko tatu. Kitu cha kwanza anakuja aibe, kitu cha pili anakuja achinje, na kitu cha tatu anakuja kuharibu.
Okay.
Kwa hiyo sasa, lakini Yesu Kristo amekuja kumfanya mwanadamu kile alichoibiwa aweze kurudishiwa.
Kurudishiwa. Okay.
Kama kuna kitu shetani amekiharibu, basi mwanadamu kile kitu kiweze kutengenezeka.
Kirudi.
Ndio ukombozi ambao Bwana Yesu amekuja kuufanya. Kwa hiyo sasa unaweza ukakuta mtu anaona kabisa anaishi maisha ya mateso, maisha ya dhambi, lakini bado anaendelea kuziendekeza zile dhambi. Na wakati kumbe siku kama hii ya leo Ni wakati ambao kila mtu kukaa chini na kutafakari, kusema Yesu aliteswa ili mimi niwe huru. Na Yesu anasema kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Kwa ninaposherehekea hii sikukuu ya Pasaka, lazima niwe naangalia maisha yangu. Je, nimepona?
Hapana. Okay.
Je, kipawa nilichoibiwa na shetani, je, kimerudi? Ndio maana sikukuu ya Pasaka ni vizuri sana kusherehekea katika nyumba ya Bwana, na si kusherehekea katika kumbi za starehe, na si kwamba ndo siku za kusema umchukue boyfriend wako, girlfriend wako, mkale bata sehemu fulani. Ni muda sahihi wa kukaa nyumbani mwa Bwana, kumlilia Bwana, kumwambia Bwana, ulikufa pale msalabani kwa ajili ya ndoa yangu, mbona ndoa yangu inazidi kuharibika? Ulikufa msalabani kwa ajili ya watoto wangu, mbona watoto wangu bado wanaendelea kuteswa na shetani? Bwana, naomba unirejeshe kila kilichoibiwa. Kwa hii ni namna nzuri sana ya kuisherehekea Pasaka.
Okay.
Na inafaa kwamba unaposema kwamba hakika Pasaka imekuwa ni njema, basi kila kitu ambacho kimeibiwa na shetani katika maisha yako kimerejea.
Kimerejea.
Kila mateso ambayo shetani amekutesa yameisha, kwa sababu hiyo ndiyo nguvu ambayo tumeipata pale msalabani ambapo Bwana Yesu Kristo alipigwa.
Okay. Na natamani niulize maswali mawili kama sio matatu ya mwisho, na baada ya hapo sasa, mtazamaji, nikuambie tu usahau kusubscribe, kushare, lakini pia haya maneno ambayo tunaambiwa siku ya leo basi tuweze kuyazingatia, kwa sababu lengo la hii kipindi ni kuelimisha wewe mtazamaji kuhusu hii siku maalum ya Pasaka. Mchungaji, okay, natamani kujua kwa sababu Ijumaa Kuu tunasherehekea siku Yesu ambako anakufa msalabani, na pengine kama mtumishi wa Mungu tupe nini, kwa nini Yesu alikufa msalabani?
Naam.
Na baada ya hilo swali basi utatujibu pia kwa nini Yesu alifufuka baada ya siku ya tatu.
Okay.
Karibu.
Tunasema kwamba Yesu alikufa msalabani. Yesu alipandishwa msalabani kwa sababu alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu.
Okay.
Dhambi, mshahara wa dhambi siku zote ni mauti.
Mauti.
Kwa hiyo Yesu alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu, ambapo ilimbidi Yesu afe ili sisi tuweze kuokolewa. Inamaanisha kwamba zile dhambi ambazo Yesu alizibeba za ulimwengu zilihukumiwa pale msalabani. Kwa hiyo sasa kufa kwa Bwana Yesu kunadhihirisha kwamba Yesu aliadhibiwa kwa sababu ya makosa yetu. Yesu aliteseka mpaka kufa kwa sababu ya makosa yetu. Kwa hiyo mauti, dhambi inaleta mauti, ambayo hiyo dhambi ambayo Yesu aliibeba ikampelekea Yesu kufa pale msalabani.
Msalabani. Okay.
Kwa hiyo sasa tunapozungumzia msalaba is a point of contact. Ni sehemu ambapo tunapata upatanisho, ambapo Yesu anaadhibiwa kwa sababu ya dhambi, lakini pia ndipo sehemu ambapo Yesu anapata haki. Kwa baada ya Yesu kufa, tunakuja kuona Yesu anafufuka.
Okay.
Na Yesu anapofufuka anatangaza ushindi. Ndio maana tunasema kwamba ushindi unapatikana msalabani. Na msalabani pale pa Mwokozi ndipo ambapo kila mtu anayemwamini anapoutazama msalaba anapokea ushindi, anapokea msamaha wa dhambi, anapokea badiliko. Kwa maana kwa namna Yesu alivyoteswa, kwa namna Yesu alivyopigwa, kwa namna Yesu alivyoumizwa, sisi tumepona.
Tumepona.
Kwa hiyo Yesu alikufa kwa sababu alibeba dhambi za ulimwengu, lakini Yesu alifufuka ili aweze kuudhihirisha ule ushindi ambao alikuwa amekusudia kwa ajili ya kumnunulia Mungu watu wa kila kabila na watu wa kila taifa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji,
Ndio.
msalaba ni sehemu ambapo kila mtu anayemwamini Yesu Kristo anapata nguvu mpya, anapata kuendelea mbele zaidi. Biblia inasema kwa mtu ambaye anapotea, unapomwambia habari za msalaba anaweza akachukulia ni jambo la kawaida. Lakini yule ambaye anamwamini Mungu, neno la msalaba ni nguvu ya Mungu.
Kwa hiyo sasa kufufuka kwa Bwana Yesu kunadhihirisha nguvu, kunadhihirisha uwezo, kunadhihirisha kupewa mamlaka yale ambayo tulikuwa tumeyapoteza mwanzo. Na Yesu alipomaliza ile kazi msalabani, alienda mpaka kuzimu, akamnyang'anya shetani mamlaka aliyokuwa nayo, funguo alizokuwa nazo, nguvu alizokuwa nazo, ikiwa ni ishara kwamba kila mtu ambaye atamwamini Bwana Yesu tayari atakuwa na nguvu ya kumseta shetani chini.
Okay.
Kwa hiyo sasa kufufuka kwa Bwana Yesu kunafufuka na vitu vingi sana katika maisha yetu, ikiwemo ni kuturudisha katika nafasi ya kwanza. Unajua Mungu alipokuwa anamuumba Adam, alimweka katika bustani ya Eden, lakini akawa amempa uwezo wa kutawala, alikuwa amempa uwezo wa kumiliki.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana Yesu, pia ni sehemu ambapo tunakumbuka kwamba sisi ni watawala, sisi ni wamiliki. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ninatamani kwamba kila mmoja wetu awe na ufahamu huu tunaposherehekea sikukuu ya Pasaka, kwamba kufufuka kwa Bwana Yesu ni ishara ya ushindi. Tulikuwa ni wanyonge, tulikuwa ni watu tulioteswa, tulikuwa ni watu ambao tumepoteza tumaini, tulikuwa ni watu ambao tumepoteza ile nafasi yetu ya kwanza, lakini Yesu amekuja kuturudishia ile nafasi. Kwa hiyo ni wito sasa, huu ni wito kwamba kila mtu ambaye anatamani kurudi kwenye ile nafasi, kwa sababu kurudi kwenye nafasi sio unarudi tu automatic, ila ni mpaka pale ambapo utamkubali Bwana Yesu aingie moyoni mwako. Hapo ndipo ambapo utakaa katika nafasi yako. Kwa hiyo tunaposherehekea sikukuu hii, kila mmoja wetu arudi kwa Bwana Yesu ili aweze kukaa katika nafasi ambayo Mungu amemkusudia.
Asante. Basi hayo ni miongoni mwa madini ambayo tumeendelea kuyapata siku ya leo. Naamini mtazamaji wangu bila shaka umeweza kwanza kujua nini maana halisi ya Pasaka, namna sahihi ya kusherehekea siku ya Pasaka. Umeweza kupata majibu na sababu ambazo zilifanya Bwana wetu Yesu Kristo kufa msalabani, lakini kwa nini pia alifufuka pale siku ya tatu. Kwa hiyo natamani pia anapofufuka siku ya leo afufuke mioyoni mwenu akaweze kuwa ondoleo sahihi la dhambi. Sasa kwa kumalizia, tunajua mchungaji una kanisa. Natamani mtazamaji anayetamani sema natamani kushiriki misa bana ya siku ya leo, anaweza hakafikaje eneo lako? Lakini pia tupe ratiba ya ibada kama pia utawewa. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii tuambie, mtu akitamani kupata mawaidha, akitamani kupata mahubiri yako ataweza kuyapata kwa jina gani pale mitandao ya kijamii? Karibu.
Okay, asante ndugu mtangazaji. Huduma yetu inapatikana Mbezi Luis Mageti, njia ile unayoelekea Goba.
Okay.
Tunapatikana pale, tupo karibu na zahanati ya St. Martin. Kwa hiyo ukifika pale tupo opposite, utaweza kutuona.
Okay.
Nikukaribishe sana kwa wewe ambaye unahitaji kuabudu pamoja na sisi, kufika ibadani kwa ajili ya maombi, ushauri na mambo mengi ya kiroho. Mungu atakuhudumia kwa namna ya tofauti. Lakini pia ratiba zetu za ibada, tuna ibada siku ya Ijumaa ambayo ni mafundisho ya neno la Mungu kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Lakini siku ya Jumapili tunakuwa tuna ibada kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo ninawakaribisheni sana, karibuni karibuni. Mitandao ya kijamii natumia jina la Casto Mwasomola. Unaweza ukanitafuta huko kwa ajili ya kupata maneno ya Mungu, kwa ajili ya kupata makala mbalimbali za kiroho ambazo zinaweza zikakujenga katika kumjua Mungu. Amen.
Asante sana na nishukuru sana baba mchungaji, maana siku ya leo imekuwa ya baraka sana, tumepata maarifa mazuri. Sasa vijana wenzangu, natamani tushiriki ibada hii pamoja, na umeweza kupata sehemu, umeweza kujua sehemu ambayo anapatikana. In case unatamani kufika kanisani au kumtembelea pia kwenye mitandao ya kijamii, taarifa ni hizo hapa ambazo ameweza kukupatia. Mimi sina la ziada kwenye kipindi hiki, nipende kukutakia mtazamaji sikukuu njema ya Pasaka. Mungu wa mbinguni akakubariki sana sana mpaka ushangae. Kama nilivyokuambia, make sure unashare na rafiki yako, kwa sababu pia ukishare hii taarifa na mwingine Akapata, basi anapata kupata haya madini ambao wewe mtazamaji umeweza kuyapata. Sisi tunaitwa Agha Media. In case una chochote cha kucommunicate na sisi, make sure unaacha comment yako, lakini pia kwenye description kuna mawasiliano yetu. Have a nice time. Mungu awabariki sana.